Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media pekee. Sasa kabla sijaanza kukupatia taarifa hii ya beki Ivory Coast ambaye anakipiga ndani ya Simba Pascal Wawa, nianze kwa kuwapa hongera mashabiki wa Liverpool kwa timu yao kuweza kufanikiwa kunyakua ubingwa. Takribani miaka 30 imepita, Liverpool haikuwahi kubeba ubingwa huu, hivyo wameweza kufanikiwa, hivyo ni wape hongera yao. Hongera Liverpool. Turudi kwenye taarifa ambayo imetuleta kwa siku ya leo hapa. Ni taarifa ambayo inamhusu beki Ivory Coast Pascal Wawa. Pascal Wawa maisha yake kwenye klabu hiyo yapo mbioni kumalizika, ambapo suala la mkataba wake mpya limezua jambo ndani ya klabu hiyo. Jambo ambalo limetokea kwenye mkataba mpya wa Pascal Wawa ni kujitokeza kwa makundi mawili, ambapo moja linamtaka beki huyo abakishwe na kupewa mkataba wa mwaka mmoja, huku lingine likitaka aachwe kutokana na umri wake kumtupa. Tumeweza kuona uwezo ambao ameweza kuuonyesha msimu huu Pascal Wawa, ni kama vile kijana mwenye umri wa miaka 22 kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha, lakini kuna wengine wanasema kwamba Pascal Wawa sasa hivi umri umemtupa, hivyo asepe zake. Taarifa zinaeleza kuwa hali hiyo ndiyo ambayo imefanya hadi sasa beki huyo asipewe mkataba mpya licha ya ule wa awali ambao anao ukitarajiwa kumalizika baada ya ligi kufikia ukingoni. Hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Kuna makundi mawili ambayo yote yapo juu ya mkataba wa Pascal Wawa. Kuna wengine wanataka aongezewe, kuna wengine pia wanataka bwana asiongezewe mkataba kutokana na umri wake ushaenda. Lakini mpaka sasa Pascal Wawa ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Lakini kuna kundi lingine linabisha kwamba asipewe kwa sababu umri mkubwa. Wanataka kuona wanatafutwa mabeki wengine wachanga ambao watapewa nafasi. Bwana, hali hiyo ya kuvutana ndiyo ambayo inafanya hadi sasa kuona suala la beki huyo kupewa mkataba mpya kuendelea kuchelewa licha ya kwamba muda ambao umebaki kwenye mkataba wake ni mdogo. Sasa tumeona Sven Vandenbroeck hajaweza kuzungumzia kuhusiana na Pascal Wawa kupewa mkataba mpya. Na tumeona Mo Dewji aliweza kusema kwamba mchezaji yoyote ambaye akihitajika na kocha basi atapewa mkataba mapema ili baadaye isije ikaleta shida. Sasa tumeona mpaka sasa hivi kwa upande wa Sven, kocha mkuu wa klabu ya Simba hajaweza kuongelea lolote kuhusiana na suala hili. Hivyo tunaona kwamba Sven Vandenbroeck haonyeshi nia ya kutaka kusalia na beki huyo Mu Ivory Coast. Na tumeona klabu ya Simba imekuwa inatajwa kuwania baadhi ya mabeki ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu kwa msimu huu. Beki ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Simba ni Bakari Mwamnyeto, beki huyu ambaye inaonyesha kwamba tayari alisha saini ndani ya Simba tangu Januari, na ndio maana mpaka sasa hivi klabu ya Simba hajaweza kumpatia mkataba mpya Pascal Wawa. Lakini pia siku za karibuni alitajwa pia Dickson Job ambaye anakipiga ndani ya Mtibwa Sugar, naye alitajwa kwamba kocha Sven Vandenbroeck alimpendekeza beki huyu. Tumeona jinsi ambavyo klabu ya Simba inazidi kujijenga, inazidi kujiweka kwenye uimara wa hali ya juu, lakini hivi sasa kocha Sven Vandenbroeck ameonyesha kwamba hahitaji tena huduma ya Pascal Wawa. Huenda Pascal Wawa akiondoka kwa sasa hivi nchini Tanzania, kurejea tena itakuwa ni ngumu kutokana na umri wake, na ndio maana nimekuambia kwamba tumpe mkono wa kwaheri Pascal Wawa kutokana na klabu yake ya Simba kutokuwa tayari kumuongeza mkataba kwa hivi sasa, na kocha Sven Vandenbroeck hajaweza kuonyesha nia yoyote ya kutaka kusalia na beki huyo. Itakuwaje? Tusubiri tuone. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.